Anahitaji atakutimizia. Ana alikuwa anaomba mtoto, naye Mungu alikuwa anatamani yule mtoto. Ombi la Ana na mahitaji ya Mungu ikalingana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikufanyiwa operation. Nikionyesha picha iko hapa kwa simu yangu, nilikuwa naenda na mkokojo. Kama mjukuu yangu alikuwa akanasema, sisi mimi kukaa siwezi tembea na wewe, sababu kila wakati unapiga du. Nikienda kuamuka ni duru, sababu ile ya uchungu. Nikienda kuingia kwa gari ni duru. Nikienda hata kuinua mguu ni duru. Siku anajifanyia chochote. Lakini ukiona nikiruka hapa, mwenye waliniona wakati huo wataona kijana, hawataona mzee.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mimi nilikata kauli kutumikia Mungu.
Yes.
Pia nimejipata hapa Rege. Sikuwa nafikiria nikiomba mahali nilikuwa nitaletwa mahali hapa Rege. Lakini Mungu anakuwa na mpango wake.
Amen.
Tukabomolewa pale Mavoko. Nilikuwa na ushirika pale. Wakati tulibomolewa nikawaambia, msione shetani, oneni mpango wa Mungu. Mungu anawapeleka mahali destination yenu iko.
Amen. Hallelujah.
Msione kushindwa, bali oneni Mungu akitenda maajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikutetesa Mungu, sababu mimi nilitetesa Mungu siku moja na nikamwambia hiyo iwe mwisho wa kumtetesa. Hata nikikatwa mguu nitahudumia Mungu nikiwa na hiyo mguu moja.
Amen.
Leo nimechelewa. Ni wangapi wameniona na plasta? Mimi sikufunguliwa plasta na daktari. Nimefungua asubuhi leo. Hii shati nikataa kuingia. Na siko na shati ingine. Na singenunua shati. Kile kilikuwa rahisi ni kufungua hiyo plasta. Na kusema kwa imani, mwenye alikuwa mtu alikuwa amekufa ndiye mfalme wangu.
Amen.
Na aponye mkono.
Amen.
Na irudishe.
Amen.
Unaona inanyoka?
Kabisa.
Mimi nina imani hii mkono mfupa itarudi pia ilikuwa.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama aliponya babu, hii ni nini inamshinda kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuinue imani.
Amen.
Sababu tuko na mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, Mungu asiyeshindwa.
Amen. Amina.
Siku ya leo nataka kuwatia nguvu. Msifikirie mna hudumia Mungu ambaye anashindwa. Sisi hatuhudumii miungu, sio mifano, ni Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu ambaye anaitika, Mungu aliye na masikio, Mungu aliye na macho na mkono ambaye usiyeshindwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wakati wangu wa kuhubiri, ulikuwa wakati wa ushuhuda.
Napandisha imani. Haleluya. Mungu akubariki zaidi na azidi kukutumia na azidi kukuponya. Wanayouth mko wapi? Haleluya. Na wakati wanayouth wanapokuja, haleluya. Bwana asifiwe. Niko na youth moja mwenye nataka nimpee zawadi. Amekuwa youth mzuri. Bwana asifiwe. Amekuja, amekuwa pamoja nasi na mfanyikazi mwema na mzuri mpaka wakati wa ground. Haleluya. Ni nani anafaa kupokea hiyo zawadi? Haleluya. Huyu mwana youth hatujawahi kosana na yeye, hajawahi kosa kwa ibada, na pia kila siku Jumapili anafika mapema. Si ni vizuri azawadiwe kabla hajaimba? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana.
Kwa Mungu, haleluya. Halo. Bwana asifiwe. Acha niwape Yesu ni komanda dakika 2.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo, kwa majina naitwa Pastor David.
Koguo he Pastor David Kariuki.
Na ninahubiri hapa JCM.
Na hunjagia gũkũ JCM.
Kanisa letu la Orokirikira.
Kanitha witũ wa Orokirikira.
Na tuko na furaha sana watu wa YouTube.
Na twĩna gĩkeno mũno andũ a YouTube.
Kwa sababu ya vile tunaambatana pamoja.
Nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwaranĩte hamwe.
Hakika tunazidi kuona Mungu kwa pamoja.
Nĩ tũthiĩte tũkĩonaga Ngai hamwe.
Jina la Bwana letu litukuzwe.
Amen.
Watu wa Facebook, Bwana awabariki.
Andũ a Facebook, Ngai wa muoyo amũrathime.
Wale wanazidi kusubscribe ya channel yetu.
Arĩa marathiĩ na mbere na gũsubscribe channel
Tunazidi kuonana sana sana.
Tũrathiĩ na mbere tũkĩonanaga mũno.
Watu wa kule USA.
Ona andũ a kũrĩa USA.
God bless you so much.
Mungu wa amani awabariki sana.
Wacha niongee Kiswahili, niongee Kiswahili. Unajua tunataka tuko mbali. Amen.
Amen.
God bless you so much. Bwana awabariki sana.
Mungu wa amani awabariki sana.
Continue to English, please.
Oh.
Continue to English.
Oh.
Yeah. Continue to English because it's good.
Oh, thank you.
So tunashukuru sana Mungu.
So we thank you God so much.
Kwa sababu ya umbali huu.
Because of this far.
Hakika ni kwa neema.
It's by His grace.
Hallelujah.
Amen.
Kama sio Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo Kilagesa ni kizito namna hiyo.
Amen.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo.
Amen. Mwambie apokee neema.
Pokea neema ya Kiingereza.
In the name of Jesus.
Amen.
Today is the big day.
Leo ni siku kubwa kwa sababu siku hii,
Because this day, when God has talked to me last week,
wakati Mungu alikuwa ananena nami wiki iliyopita,
he talked to me to the very, very deep way.
alikuwa ananena nami kwa njia kubwa.
Hallelujah.
Yes.
And I feel it is a very unique thing.
Na nikasikia ni jambo la maana na muhimu sana.
Jambo tofauti sana. Hallelujah.
Amen.
Ni kitu ya kitofauti sana Gikuyu.
Nĩ ũndũ wa magegania mũno.
Hata kama usikii Kisungu utasikia Gikuyu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usituletee kisirani ya Kisungu yako.
Imeeleweka?
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ni nini?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Lazima uelewe kuinua viwango.
Ni lazima ujue kuinua.
Hata kama haitoki itatoka by force, by force.
Onakorwo gĩtirauma gĩkuma.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo I am happy today.
Kwa hivyo nina furaha siku ya leo
Kwa sababu ya vile kanisa letu limesimama
nĩ ũndũ wa ũrĩa kanitha witũ ũrũgamĩte
na vile watu wamesimama na nyumba hii.
na ũrĩa andũ marũgamĩte na nyũmba ĩno.
Hakika uwepo wenyu ni baraka kwetu.
Nĩ ma kuoneka kwanyu nĩ kĩrathimo.
Na nikakwambia pasipo mshirika mchungaji si kitu.
Na ngĩkwĩra hatarĩ mũndũ mũhunjia ti kĩndũ.
Hallelujah.
Amen.
Pasipo mshirika inakuwa ngumu mtu kuitwa mchungaji.
Hatarĩ mũshirika nĩ ũndũ mũritũ mũhunjia gwĩtwo mũhunjia.
Lakini nashukuru Mungu sana
No ndĩracokeria Ngai ngatho
kwa sababu neno linasema palipo wawili ama watatu,
nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga harĩa erĩ na kana atatũ, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai,
kwa sababu ya neno la Bwana, Bwana Mungu mwenyewe yuko mahali pale.
Ngai we mwene akoragwo e handũ hau.
Ndio maana mimi hata nikikuta watu wawili niko sawa.
Nĩkĩo niĩ ona ingĩkora andũ erĩ ndĩ sawa,
Maanake najua ya kwamba palipo wawili ama watatu Mungu yuko.
nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa erĩ kana atatũ Ngai eho.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu wetu hajidhihirishi kwa sababu ya wingi wa watu.
Na Ngai witũ ndeyonanagia nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ.
Akamwambia Gideoni, watu hawa bado ni wengi sana, wapeleke mtoni.
Akĩra Gideon, andũ aya nĩ aingĩ mũno, matware rũĩ,
Utakapoona hii sai,
na hĩndĩ ĩrĩa ũkona caini ĩno, andũ aya mena caini ĩno,
hawa watu ambao ni wasai, watu watakaye kunywa maji kama mbwa,
andũ arĩa mekũnyua maĩ ta ngui, ũmere macoke mũciĩ,
waambie warudi nyumbani, maana hawa sio chaguo langu.
nĩ tondũ ũcio ti niĩ njagũrĩte.
O Mwathani agocwo.
Amen.
Ukiwa chaguo la Mungu,
We ũcagũrĩtwo nĩ Ngai,
kuna vile utakuwa ukifeel Mungu anaandamana pamoja nawe.
nĩ harĩ ũrĩa ũrĩiguaga Ngai nĩ aratwarana nawe.
Haleluya.
Amen.
Una feel katika moyo wako, hata kama hauna pesa,
Ũkaigua ngoro-inĩ yaku ona akorwo ndũrĩ na mbia, ũkaigua ta wĩ gĩtonga.
yaani una feel wewe ni sonko. Haleluya.
Amen.
Hiyo mkutano, in fact nilikuwa naangalia hiyo mkutano, nilikuwa nimeitwa.
Ndarora mũcemanio ũcio ndetĩtwo,
Ndarora andũ arĩa mekũu andũ a Mwathani.
nikiangalia watu wenye wako huko, watu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Na ngari iria cia hunjia Mwathani agocwo.
Na gari zenye ziko hapo nje, Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Yeah?
Kwa nini hamkuniita?
Watu wamebarikiwa. Na nikajua kumbe Mungu amenichagua
Na ngĩmenya kumbe Ngai nĩanjĩtĩte.
niwe katikati ya waliobarikiwa,
Gatagatĩ ka arĩa arathime,
katikati kwa wale wasomi, katikati ya walio na wako na madigrii, katikati walio na maprado.
gatagatĩ ka arĩa athomu, ona gatagatĩ ka arĩa mena madigiri, ona gatagatĩ ka arĩa mena.
Yeah, haleluya. Kwa sababu wakati Mungu ukifika, haijalisha wa kwamba umezaliwa wapi, unaitwa nani, familia yako ni gani, when the time of God comes, yani mambo inakuwa reality.
Amen. Nĩ tondũ ihinda rĩu rĩakinya nĩgũtikamakania ũcio aciarĩirwo kũ, wĩtagwo ũ, bamĩrĩ yaku nĩ ĩrĩkũ, no hĩndĩ ihinda rĩa Ngai rĩgakinya, Ngai maũndũ Yes.
Hey! Reality.
Oh God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndio wewe mũrathime we.
Unajua umebarikiwa.
Unajua umebarikiwa.
Ndio wewe mũrathime.
Tiga weira gatama we mũrathime.
Amen.
Ondoa roho ya kujihurumia.
Eheria ngoro roho wa kwĩiguĩra tha.
Inuka na uambie Mungu, anza nami mara tena.
Arahũka na wĩre Ngai ambĩrĩria na niĩ.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona tumekula time sana.
Ndĩrona nĩ tũrĩte mahinda mũno, no na kũrĩ o ũguo no nginya tũhunjie, no nginya tũthiĩ na mbere Amen.
Lakini hata hivyo bado tutahubiri. Bado tutasonga katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Thimu ya Jumapili ya leo
Thimu ya kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga,
inasema, haleluya, inasemaje?
Ĩrauga atĩa?
Unaangalia Facebook. Oh. Tupige makofi.
Amen.
Kwa hivyo mnasoma Facebook lakini hamuangalii nini nimeandika. Ni vyema kuangalia pastor 80. Haleluya.
Amen.
Theme ya Sunday ya leo.
Theme ya kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Niliona hata bishop wetu Kiengei wakati niliweka hiyo poster kwa wall,
Na ndĩronire nginya ndekĩra poster ĩyo Kiengei Kiengei aramĩlike.
akailike. Nikajua imeenda.
Ndĩramenya.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale watoto waingie ndani tafadhali. Tafadhali wacha kukaa nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatari, matokeo
Maumĩrĩra
ama hatari ya dhambi ama madhara ya dhambi. The damage of sin.
Oh God. What is the damage?
Damage of sin, madhara inayoletwa na dhambi.
Na in Kikuyu, what is madhara?
Mwathani agocwo.
Amen.
Tukie Gĩkũyũ.
Amen. Yeah.
Yeah. Mathĩna kana mathĩna kana maumĩrĩra ma mehia.
Amen.
Hello.
Amen.
Mathĩna kana maumĩrĩra ma mehia. Hallelujah.
Amen.
The damage of sin.
Maumĩrĩra ma mehia.
Hiyo ndiyo theme yetu siku ya leo.
Amen.
Na nataka tuangalie kwa undani.
Amen.
Na acha kusema amen, wewe hubiri bwana, acha mchezo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
We need to see
Tunataka kuona
the damage of sin in a Christian, of sin in our church.
Madhara ya dhambi katika kanisa letu.
Damage of sin in your faith and all my faith.
Madhara ya dhambi katika imani yako ama imani yetu.
The damage of sin
Madhara ya dhambi
is spirit of the devil.
Ni roho ya shetani.
Hallelujah.
Amen.
Madhara inayoletwa na dhambi
Mathĩna marĩa marehagwo
ni roho inayoletwa na shetani.
Nĩ roho ũrĩa ũrehagwo nĩ shaitani.
Hallelujah.
Amen.
Na huwa inaletwa na shetani
Na ĩrehagwo nĩ shaitani
ikiwa lengo ni kukuondoa katika position yako.
Moimĩrĩro make me ma gũkweheria njĩra-inĩ ya Ngai.
Hallelujah.
Amen.
The damage of sin
Madhara ya dhambi nĩ roho wa shaitani ĩrehagwo nĩ shaitani
ni roho ya kimapepo na inaletwa na shetani ili kuondoa kwa neema,
nĩgetha ĩkũruta wega-inĩ ũcio wa Ngai,
ili usifanikishe
nĩgetha ndũkae kũhingia
matamanio ya moyo wako.
Merirĩria ma ngoro yaku.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa semeni amen.
Kanitha uga muge amen.
Ũraikara atĩa ta mũndũ wa maũndũ?
Muna.
Ũkaha we kwanja kuona wega.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo naweza kuwa na kisirani sasa kupiga mtu ngumi mbili.
Hallelujah.
Unasikia mimi ni mwinjilisti. Unafikiria mwinjilisti ni mzee?
Mwinjilisti ti wa gũthakĩra.
Hallelujah.
Amen.
Na ũrĩa ndũkĩya ngundi ithatũ ũkaha mama. Kuja hapa. Wewe ũkaha ũguo. Ikara haha mbere haha ũrekane na mũhunjia. Kuja hapa mami. Ndũkarate thutha. Na ũmenye gũikara mbere. Na we nĩumire haku ũmũthĩ. Ndwagĩrĩirwo gũikara. Oh.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa la Bwana.
Kanitha wa Ngai.
Kuna maroho shetani ameachilia
Nĩ kũrĩ na maroho shaitani arekereirie
ili Mkristo ajisahau
nĩgetha mũkristo eriganĩrwo Ũthamaki-inĩ wa kĩroho.
katika ulimwengu wa kiroho. Roho hizo zimewachiliwa
Maroho mau nĩ marekereirie
ili watu wasifikie malengo yao,
nĩgetha andũ matigakinyanĩrie merirĩria mao.
Na unakuta ya kwamba roho inapenda lakini mwili ni dhaifu.
Na ũgakora ngoro nĩ ĩrenda No mwĩrĩ ndũrĩ na hinya.
Hallelujah.
Amen.
Damage of sin.
Mathĩna ma mehia.
Hallelujah.
Amen.
Maumĩrĩra ma mehia, matokeo ya dhambi.
Maumĩrĩra ma mehia.
Maumĩrĩra ma mehia marehagwo nĩ shaitani.
Matokeo ya dhambi huwa yanaletwa na shetani.
Number one,
Ũndũ wa mbere,
wakati ambapo utajua ya kwamba umeingia kwenye dhambi,
hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya nĩ ũingĩrĩte mehia-inĩ,
kimbia sana kutubu
ateng'era mũno gũthiĩ kũhera
kabla hiyo dhambi haijaingia kwa nafsi yako.
Mehia mau mataingĩrĩte ngoro-inĩ yaku.
Maandiko inasema Daudi akaingia kwa dhambi,
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi agĩthiĩ akĩingĩra mehia-inĩ,
akalala na mkewe Uria,
agĩkoma na mũtumia wake Uria, akĩingĩra mehia-inĩ,
akaingia kwa dhambi, na ikakaa kama anaficha.
Na
Na agĩikara tarĩ kũhitha arahitha.
Nabii Samueli akasimama.
Nake nĩ mũnabii
Akamwambia kuna manung'uniko.
Akĩmwĩra nĩ kwĩna mateta.
Kuna vitu nasikia.
Nĩ kũrĩ na maũndũ ndĩraigua.
Kuna dhambi umefanya.
Nĩ kũrĩ na mehia wĩkĩte.
Na maandiko inasema Daudi kwa sababu alijua Samueli vizuri,
Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi tondũ nĩoĩ Samueli wega, Ndarĩ na ũhoti wa kũhitha.
hakuwa na uwezo wa kuficha. Alimwambia hivyo ndivyo kulivyo.
Amwĩrire ũguo nĩguo kũrĩ. Amen.
Kamwambia hivyo ndivyo kulivyo.
Akĩmwĩra
Akaenda kutafuta kutubu.
Agĩthiĩ kwĩnyihia nĩgetha
Alifunga kula na kunywa.
Ehingire kũrĩa na kũnyua.
Lakini kwa sababu ashaondoka kwa neema ya Bwana,
No nĩ tondũ nĩeherete wega-inĩ ũcio wa Ngai,
sasa ile dhambi ambayo alifanya,
koguo mehia marĩa ekĩte,
akapokea kitu inaitwa majuto yake.
Akĩamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩtagwo kwĩrira.
Kwa Kilegesa inaitwa consequences.
Kwa yani na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ megwĩtagwo kwĩrira.
Niwe wĩkĩre tondũ wĩyethere consequences.
No, Gĩkũyũ ĩtagwo kwĩrira.
Hallelujah.
Amen.
Akianjia kwĩrira,
Akaanza kuregret, Akĩambĩrĩria kwĩrira.
kujilaumu. Mũndũ ũrerira nĩ mũgega.
Mtu mwenye ana regret ni mzuri, Kwa sababu huyo mtu anamuogopa Mungu.
Tondũ ũcio mũndũ nĩetigĩrĩte Ngai. Nake Ngai akiona gwĩcokera kwa Daudi,
Naye Mungu akaona vile Daudi amejirudia,
akiona ũrĩa enyihirie.
Akaona vile amenyenyekea.
Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, to gũkoma akomete na mũtumia ũcio,
Neno la Mungu linasema sio tu kulala ambaye alikuwa amelala na mwanamke, Mpaka kuua mzee wake.
nginya kũũraga mũthuriwe. Nĩamũragithirie.
Alikuwa amemuua.
Nĩguo hitho ĩno ĩhithĩke, nĩguo maũndũ make matikamenyeke, tondũ nĩ mũthamaki, nĩ mũitĩrĩrie maguta, no rĩu nĩaingĩra mehia-inĩ gũkoma na atumia a thigari ciake Icio nĩ thoni cihana atĩa?
Ndio hii siri ifichike, ndio mambo yake yasijulikane, kwa sababu ni mfalme, ametiliwa mafuta, lakini sasa ameingia kwa dhambi ya kulala na bibi wa askari wake.
Hiyo ni aibu yenye inakaa namna gani?
Halo.
Amen.
Nĩ mũthamaki.
Ni mfalme,
No tondũ nĩoĩ Ngai,
Lakini na kwa sababu anajua Mungu,
nĩateng'erire mũno kwĩrira.
Alikimbia sana kwenda kutubu,
No Ngai ndarorire kwĩrira gwake.
Lakini Mungu hakuangalia kutubu.
Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio akomire nake, akĩgĩa nda.
Neno la Mungu linasema huyo bibi mwenye alilala na yeye Akapata mimba.
Haleluya.
Amen.
Akĩgĩa nda ya mwana wa kahĩĩ.
Akapata mimba ya mtoto wa kijana.
Maandĩko marauga kĩrĩa gaciarirwo,
Neno la Mungu linasema wakati ambapo alizaliwa, Mungu akamuua, akamuua kwa sababu sio mtoto, sio mtoto wa baraka, sio mtoto Wa agano.
Ngai agĩkoraga, tondũ ti kana ga kĩrathimo, ti mwana wa kĩĩranĩro. Ah, Haleluya.
Amen. Amen.
Mwana ũcio Ngai akĩmũraga.
Huyo mtoto Mungu akamuua,
Na tondũ nĩ mwana wa mehia-inĩ,
na kwa sababu ni mtoto wa dhambi,
Ngai ndangĩarekire atũũre.
Mungu hangetaka aishi.
Indo hena indo nyingĩ ciciarĩtwo mehia-inĩ.
Kwa hivyo kuna vitu mingi ambazo zimezaliwa kwa dhambi.
Hena indo mũciarĩte mehia-inĩ.
Kuna vitu ambazo mmezalia kwa dhambi Na mnazuilia Mungu asiondoe, nazo zikikua
Na nĩmũgirĩrĩirie Ngai eherie. Nacio ciakũra-rĩ, cikanjia gũtuĩka mĩigua mĩtũrĩre-inĩ yanyu.
zitaanza kuwa Kwa maisha yetu.
Haleluya.
Amen.
Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndetũũra, no nginya no ndetũũra, no nginya ndĩmũũrage, tondũ thĩinĩ waku Daudi, nĩndĩrona kĩndũ kĩega, nĩndĩrona kĩndũ kĩa goro.
Mungu anasema huyu mtoto hatapotea, au mtoto hataishi, ni lazima nimuue, kwa sababu ndani yako Daudi ninaona kitu mzuri, Ninaona kitu ya thamani.
Waingĩrekereria mbegũ ĩno ĩkũre-rĩ,
Na kwa hivyo nikiachilia mbegu ikue, kuna uwezekano Hautamalizia vile ambavyo ninataka.
no kũhotekeke ndũkarĩkĩrĩria ũrĩa nyenda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Amen.
Hena indo cirabatara kweherio
Kuna vitu ambazo zinafaa kuondolewa
nĩguo ũkarĩkĩrĩria ũrĩa Ngai endete.
Ndio umalizie vile ambavyo Mungu anavyotaka.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Amen.
Ngai agĩũka, akĩũraga mwana ũcio.
Mungu akakuja, Akaua yule mtoto.
Rĩrĩa Daudi aiguire atĩ mwana nĩ akua,
Wakati ambao Daudi alisikia mtoto ameaga, Alienda akajifungia kwa kanyumba,
agĩthiĩ akĩhingĩra kanyũmba. Ndarĩire na ndanyuire.
Hakuwa anakula wala kunywa, akalia
Akĩrĩra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩaciarĩtwo mehia.
Kwa sababu ya kitu ambacho kilizaliwa kwa dhambi.
Haleluya.
Amen.
Akĩgirĩka mũno,
Akajutia sana,
akĩrĩra mũno.
Akalia
waripoti, mtoto amekufa,
Mwana nĩ akua, tondũ uge wa Ngai no nginya ũhinge.
Kwa sababu sauti ya Mungu ni lazima itimie.
Majuto ikaanza.
Ako kũgirĩka gũkĩambĩrĩria.
Kaanza kuhangaika kwa sababu ya kitu alizaa kwa dhambi.
Akĩambĩrĩria gũthĩnĩka nĩ tondũ wa kĩndũ aciarĩire mehia-inĩ.
Kuna watu leo wanahangaika
Na nĩ kwĩna andũ marathĩnĩka ũmũthĩ nĩ tondũ mũtirenda kũrekereria Maũndũ marĩa muoneire mehia-inĩ.
kwa sababu hamtaki kuachilia vitu ambayo mlipata kwa dhambi. Na kitu chochote cha dhambi haiwezi ikaishi.
Na kĩrĩa gĩothe gĩkĩa mehia Gĩtingĩtũũra.
Aidha ni nyumba, aidha ni shamba, aidha ni mzee, kitu yote ya dhambi haina umiliki ndani yake.
Ona nĩ nyũmba, kana nĩ mũgũnda, kana nĩ mũthuri, maũndũ mothe ma mehia Gĩtirĩ na kwĩgwatĩra thĩinĩ wa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Angĩkorwo watunyanire mũthuri,
Kama ni mzee wa wenyewe ulichukua.
Haleluya.
Amen.
Mũthuri waku ti harari, ti permanent.
Mũthuri waku ti wa ũma.
No agathiĩ.
Ataenda tu.
Tondũ ti mwana kana ti mũthuri wa kĩrathimo.
Nginya angĩhurutĩrwo. Oh, kwa sababu sio wa baraka. Amen.
Yeah.
Yes.
Naongea mambo ya ndani.
Ndĩraria maũndũ ma thĩinĩ.
Damage of sin.
Madhara ya dhambi.
There is a consequences.
Nĩ kũrĩ na kwĩrigirĩti kana kwĩrira.
Hallelujah.
Amen.
Kuna majutio.
Nĩ kũrĩ na kwĩrira.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kubali kulipa gharama.
Ĩtĩkĩra kũrĩha ngarama.
Kubali kuendea njia inayoeleweka.
Ĩtĩkĩra gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩroĩkaine.
Maana ukienda kwa njia inayoeleweka hautajutia baadaye.
Nĩ tondũ wathiĩ na njĩra ĩrĩa Ũkerira thutha-inĩ.
Ati kwa nini ambayo mambo haya yanafanyika?
Atĩ nĩkĩ maũndũ maya marekĩka.
Njia inayoeleweka ni ndefu lakini ni nzuri.
Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Nĩ njĩra ndaihu no nĩ njega.
Utapata faida yake.
Nĩ ũkona faida yayo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi
Daudi
wakati alifanya dhambi,
hĩndĩ ĩrĩa ehirie,
alijitenga na uwepo wa Bwana.
Eherithanirie na wega wa Ngai.
Na wakati wowote dhambi inapoinuka juu yako,
Na hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa mehia mambĩrĩra igũrũ rĩaku,
kitu ya kwanza husababisha
ũndũ wa mbere ũrĩa ĩtũmaga
ni kukuondoa kwa uwepo wa Bwana,
nĩ gũkweheria wega-inĩ wa Ngai,
ni kuondoa kwa mapenzi ya Mungu.
Nĩ gũkweheria wendo-inĩ wa Ngai.
Na hau niho shetani akorwo etereire
Na hapo ndio shetani anakuwa amengoja wehere tu wega-inĩ wa Ngai, akunyite, Agũkũrĩa wega ta cabaci na acokie
utoke tu kwa uwepo wa Bwana, akukamate, akurarue kama chapati, agũtarũrange ta cabaci.
Agũtarũra na acokie ithagumia.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ mbara ĩrĩa tũrĩte ũrũĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
Kwa sababu vita ambayo umeishi kupigana kwa nyumba ya Mungu
nĩ mbara ya against the devil, against the spirit of the devil.
ni vita ya kinyume na shetani, Ya kupigana na maroho ya shetani.
Wakati umejiunganisha na hiyo roho,
Kuwa hĩndĩ wejiunganisha na roho ũcio,
ni kusema umekubaliana na hiyo roho unaipiga, So unafikiria itakuwaje?
nĩ kuga atĩ nĩwetĩkĩrania na roho ũcio ũkawĩta. Rĩu ũreciria ũguo gũtuĩka
Ati mtu amekuwa adui yako miaka yote alafu amejileta.
Atĩ mũndũ amekuwa atũrĩte thũ yaku, umerudi umekubaliana na yeye.
Eh? Ati sasa amejileta, sio kubaliana, amejileta.
Nĩarehe.
No tũrĩte mũhũrĩte mahiga maganoa na vipo ona kũngĩ ũkamũcogothaga,
Na umeishi kumpiga na mawe na mashoka na rungu, hata kwingine huwa na mchokozi, Hata alafu jilete.
wĩrehe. Ũreciria atĩa?
Unafikiria nini?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is why tunataka kama Wakristo
Ũguo nĩguo tũrenda twĩta Akristo
tutambue kutembea kwa anga ya juu,
Tumenyere gũthiĩ tũthiĩ na
tutafute anga, twethe hinya wa Ngai,
tutafute neema ya Mungu,
twethe kuhoya.
Tutafute maombi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩguo tũtige kwĩnyitithania na mehia,
Na ndio tuanze kujishikanisha na dhambi,
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũhoya
kwa sababu wakati mtu anapoomba Ni njia ya kukaribia Mungu.
nĩ njĩra ya gũkuhĩrĩria Ngai. The more you pray, the more unakaribia uwepo wa Bwana.
Vile ambavyo unazidi Hiyo ũguo noguo kwagĩrĩria wega.
The more unasoma maandiko, the more unajitakasa, mawazo yanatakasika, the more roho yako inaanza kupata nafasi ya Mungu,
Hĩndĩ ũguo ũrathiĩ na mbere gũthoma, ũguo noguo ũthiĩ na mbere meciria magathera, ũrĩa ngoro yaku yambagĩrĩria kũgĩa na nabathi ya Ngai,
kwa sababu umempatia Bwana muda wake.
Nĩ tondũ nĩ ũhete Ngai ihinda rĩake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Methali
Ibuku rĩa Thimo
14:12.
Thimo 14 hau 12.
Haleluya.
Amen.
Aliye na maandiko atatusomea Methali 14:12. Kuna madhara ama matunda ambayo inazaliwa na dhambi usiokimbia kutubu. Haleluya.
Maana nimekuambia lazima uwe mwepesi wa kuelewa ya kwamba umetoka kuwepo wa Bwana. Thimo 4 14 12. 14 12. 14, chapter 14 verse 12. Kama uko hapo unasomea itakuwa ni baraka. Inasemaje?
Mimi yangu ni Kikuyu.
Ehe, thoma tu.
Kwĩrĩkĩra mũndũ
Yerekagĩria mũndũ o gĩkuũ-inĩ. Mwathani agocwo. Kiswahili tafadhali, Kiswahili. Tusome mchungaji kama uko hapo.
Iko njia ionekanayo kuwa sawasawa,
Ipo njia ionekanayo machoni pa mwanadamu iko sawasawa,
bali mwisho wake huelekeza katika mauti.
Bali mwisho wa hiyo njia
huelekeza mtu kwa mauti. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna njia tunafaa kuiendea,
Nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ,
kwa sababu Mkristo sio mtu wa kutembea kwa njia yoyote.
Nĩ tondũ Mũkristo ti wa kũgera njĩra ciothe.
Mkristo sio kupitia kila mahali.
Mũkristo ti wa gũthiĩ o handũ o hothe.
Mkristo sio kuongea ovyo ovyo.
Mũkristo ti wa kwaria o ũguo.
Neno linasema ya kwamba ipo njia kwa macho ya mwanadamu unaona kana kwamba ni sawa, lakini mwisho wake inakuelekeza kwa kifo.
Kiugo kĩrauga nĩ kũrĩ njĩra maitho-inĩ ma mũndũ wonaga ta yagĩrĩire, no marigĩrĩrio mayo ĩgũtwaraga Gĩkuũ-inĩ.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ni njia gani hiyo unapitia?
Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩyo ũragerera?
Ni maamuzi gani hayo unafanya?
Nĩ matua marĩkũ mau ũroya?
Kwa sababu inaleta majuto.
Nĩ tondũ no marehe maumĩrĩria moru.
Haleluya.
Amen.
Hiyo maamuzi inaweza kuletea majuto.
Matua mau ũratua no
Inaweza kafanya ukalia miaka yote.
No matũme ũtũre na maithori mĩaka.
Inaweza fanya ujute miaka yote.
No matũme wĩrire mĩaka yothe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jioni ama mchana wa siku ya leo, nimekuja nikwambie ni wakati wa kuinua kiwango.
O mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Nĩ ihinda rĩa kwambararia.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Lazima tuangalie njia zetu kama Wakristo waliokombolewa, watu wanaonenewa na Mungu, mambo ambayo unayafanya ikiwa haitokani kwa mapenzi ya Bwana, hiyo mambo unafaa kuachana nayo, kwa sababu itakuelekeza pabaya.
No nginya tũrore njĩra twĩ ta Akristo arĩa mahonoka, andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai, na maũndũ marĩa ũreka matumĩte wega maũndũ mau ũbatiĩ Tondũ nĩ magũkumĩrĩria.
Mchana wa siku ya leo niko na neno lako, niko na neno lako, nikwambie ya kwamba angalia sana, angalia sana, ni njia gani unayepitia.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kiugo gĩaku, ndĩna kiugo gĩaku, ngwĩre atĩ rũrĩrora mũno njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa ũragerera. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
There is consequences.
Kuna kuregret.
Kuna majuto.
Nĩ kũrĩ na gwĩcoke.
Kuna mtu mmoja hapa, Kitabu cha Act, Matendo ya Mitume
Kwĩna mũndũ ũmwe haha. Ibuku-inĩ rĩa Atũmwo
5:11.
Atũmwo 5 kwambĩrĩria 11.
Kuna mtu mmoja hapo pale
Kwĩna mũndũ ũmwe wĩ harĩa weririre
alijuta kwa sababu alienda mbele za uwepo wa Bwana
nĩ tondũ athire mbere
ya kigongona
ya madhabahu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Agĩthiĩ na roho wa maheni.
Akaenda na roho ya uongo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ tondũ wa kĩ?
Kwa sababu gani?
Ngoro yake ndĩamenyete atĩ maheni nĩ moru maciaraga gĩkuũ.
Roho yake haikuwa inajua Ati uongo ni mbaya, huwa inazaa kifo na mauti.
Mwathani agocwo. Nĩ wega kwĩrora. Ni vizuri kujiangalia
Nĩ wega kwĩrora
na kujua maamuzi ninayofanya leo
na kũmenya matua marĩa ũratua ũmũthĩ Makandehera baida ĩrĩkũ?
itaniletea faida gani? Maamuzi ninayofanya leo
Matua marĩa ndĩroya ũmũthĩ Mekũndwara.
itanielekeza wapi? Inasemaje hiyo?
5:11.
Yes.
Yangu ni ya Kikuyu. Naguo kanitha wothe hamwe na andũ arĩa othe maiguire maũndũ macio makĩnyitwo nĩ guoya mũnene.
Ehe, cokera wĩgi.
Naguo kanitha wothe hamwe na andũ arĩa othe maiguire.
Tathome 5:10 nĩguo mamenye nĩkĩ kĩratũma kanitha ũmake.
O kahinda kau
O kahinda ka
O kahinda kau akĩgwa thĩ magũrũ-inĩ make agĩkua. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmuoya, magĩthiĩ makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ona tũtagũthoma nĩũramenya nũ ndĩraria ũhoro wake.
He mũndũ wakuire.
Anania.
Akuĩrĩire kĩgongona-inĩ.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wetigĩre Ngai.
Ogopa Mungu.
Wetigĩre Marĩa ũratua.
Ogopa maamuzi ambayo unayoyachukua.
Anania anaambia mke wake,
Anania akĩra mũtumia wake,
kwa sababu alikuwa ameahidi shamba ya kwamba wakiuza wataleta fedha yote kwa kanisa.
Tondũ nĩ mera.